Mradi huu waseme ndio. Ndio. Wasioafiki mradi huu waseme sio. Walioafiki wameshinda, wapigeni makofi mengi. Kwa tupo tayari kupokea mradi huu na tupo tayari kutoa ushirikiano kwa sababu 100% wamesema wanaafiki. Basi wadau wetu, mradi umepokelewa na wadau. Sasa wadau wako tayari kwa ajili ya kupokea utekelezaji.
Leo tumekutana wadau wa maji. Kumbukeni kwamba WWF wamefanya miradi mingi sana wilaya ya Rombo, tunawashukuru sana. Kama mnavyojua, moja ya changamoto kubwa ya wilaya ya Rombo ni maji. Sasa katika dira yetu ya 2050, moja ya jambo tuliloelekezwa na Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha tunashirikiana na sekta binafsi ili kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu. Sisi kama wilaya ya Rombo tumeliunga mkono hilo. La kwanza tumeanza kwanza na wadau hawa WWF, lakini kushirikiana na Coca-Cola. Tunaenda kutatua changamoto kubwa ya maji ya wilaya ya Rombo, hususan katika eneo letu la Rongai kwenye vyanzo vya maji pale. Tunaamini tukichukua vile vyanzo vya maji vinaweza vikatusaidia sana katika maeneo yetu wilaya ya Rombo. Moja ya changamoto kubwa sisi ni maji. Sasa inavyotokea wadau wanajitokeza hivi tukayapata maji, lakini na moja ya kazi kubwa wanayoenda kuifanya ni kutengeneza zile intakes ambazo zilikuwa labda zinavuja, maji yanavuja, intakes zinatengenezwa, zikitengenezwa kuna maeneo mengine ambayo kuna mivujo mingi, hawa wanaenda kufanya hiyo kazi. Ikifanyika hiyo, maana yake zaidi ya 69% ambayo ilikuwa ina upotevu wa maji, yale maji yataenda kukaa sawa, kwa sababu intakes nyingi zitakuwa zimezibwa. Lakini vile vile utawekwa utaratibu mzuri ambao tutakaa sawa kama ni maji, kwa sababu maji hayana mipaka. Maji yanatoka nchi moja na kwenda nchi nyingine. Kuna uwezekano sasa hapo baadaye zinakuja zinawekwa mita za kutosha, ili kama watu wanatumia maji ya kutosha itatumika zile zile mita, hata kama yanaenda nje ya nchi yanakwenda, tunajua maji kiasi gani mnayoyatumia, na sisi kama Tanzania maji kiasi gani tunayoyatumia, ili mabadiliko yanavyotokea haya ya tabia nchi yasiathiri sana wananchi wetu. Kiangazi kisiathiri sana wananchi wetu. Kipindi cha masika tuna maji, lakini kiangazi tunapata changamoto ya maji. Lakini tunakwenda kuweka miundombinu ambayo inaweza ikatusaidia maji tupate kipindi cha kiangazi na tupate kipindi cha masika. Kwa hiyo kimsingi workshop hii ya wadau wote imekuwa ni nzuri, na kwa kiujumla upande wa nchi zote mbili na upande wa wadau wote.
Kwa majina mimi naitwa Novat Kesi, ni project manager na toka shirika la WWF. WWF ni shirika la uhifadhi wa mazingira. Kirefu chake ni World Wide Fund for Nature. Kwa hiyo mradi huu unaitwa Resilient Waterways for Resilient, kwa maana kwamba tunataka kutumia mifumo ya maji, fresh water system, kwa ajili ya kuongeza ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo Waterways to Resilience ni mradi ambao utatumia mifumo ya maji kuongeza ustahimilivu wa mazingira, na huu mradi utatekelezwa Rombo, lakini pia utafaidisha wilaya za Longido ambayo imepakana na Rombo, wilaya ya Siha, lakini pia wilaya ya Arumeru. Tunafahamu kabisa maji yanatoka Rombo, maji yanatoka wilaya ya Siha, maji yanatoka wilaya ya Longido yanapita katika eneo la Enduimet, lakini pia yanaenda mpaka Kenya. Kwa hiyo pia mradi huu ni wa kimkakati, pia utatekelezwa kule Kenya na utafaidisha wananchi pia wa Kenya. Kwa ujumla huu mradi utatumia dola za Kimarekani 500,000 kama na 19,000 hivi, ambayo ni kama 1.3 billion Tanzania shillings, na tutatekeleza kwa miaka mitatu. Tokea 2025 mradi umeanza na utaisha 2027. Tunatekeleza mradi kwa kushirikiana na ofisi yetu ya WWF US na pesa inatoka Coca-Cola Foundation.
Kwa majina naitwa Bibiana Mwaulambo, ni mratibu wa afya na mazingira pale Bonite Bottlers Limited, Coca-Cola Moshi.
Cha kwanza, huu mradi unaofanyika sasa, kama tulivyoelezewa mwanzo, huu mradi utafanyika Rombo, si ndio? Mradi huu umekuwa funded na Coca-Cola. Tunashukuru kwanza Coca-Cola Foundation kwa kuifund huu mradi. Na sisi Bonite Bottlers tukiwa chini ya Coca-Cola tumekuwa tukifanya activity mbalimbali za kuhifadhi mazingira, kutunza vyanzo vya maji ikiwemo upandaji wa miti. Tumekuwa na upandaji wa miti wa kila mwaka. Tunajiwekea target kwamba mwaka huu tunataka tupande miti 5,000, mwaka huu tunataka tupande miti 1,000. So hii ilivyokuja WWF ni kama ni mwendelezo tu wa hizo projects, na miongoni mwa lengo kuu la project hii ni kutunza vile vyanzo vya maji.
Katika eneo hili la Rongai, wilaya ya Rombo, shughuli ambazo zinachangia kwenye uharibifu au uchafuzi wa vyanzo vya maji, zipo shughuli za kilimo, kilimo ambacho kinaendeshwa karibia na vyanzo vya maji, lakini shughuli zile za kilimo pia vile vile wakulima wale wanatumia mbolea na wanatumia madawa. Sasa katika utumiaji wa mbolea na yale madawa, wakati wa mvua mbolea na madawa zinasafirishwa kwenda kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo automatically wanakwenda kuharibu ubora wa vile vyanzo vya maji.